Mfululizo mzima wa wiki nzima matukio muhimu yaliyokwisha kufanyika ya kisayansi na teknolojia katika taarifa za dunia nzima. Hivi sasa unaenda kuyapata hapa hapa Fahamu Zaidi Online. Jambo la kwanza ni kufahamu chombo cha Artemis 1 kimeweza kufanyiwa ufafanuzi mzuri na wakurugenzi wa makampuni yote ya kisayansi ambayo walikuwa wanahusika na Artemis 1 kwa ajili ya safari ya kwenda katika mwezi. Na pia jambo la pili, tunaweza kufahamu picha mpya ambayo imeweza kuchukuliwa na kuonyesha aina ya galaxy mpya ambayo imepigwa na darubini yetu ya James Webb Telescope. Na jambo la tatu, tutaenda kufahamu chombo ambacho kilitumwa katika sayari ya Mars ambacho tayari wiki hii kimeweza kutimiza umri wa miaka 10 kikiwa bado kinatembea katika uso wa sayari ya Mars. Yote haya unaenda kuyapata hapa hapa Fahamu Zaidi Online. Kama ndio mara ya kwanza unakuwa unajiunga pamoja na sisi, tafadhali naomba ubonyeze maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe na ile alama ya kengele pale ili uweze kupata taarifa pindi tunapokuwa tuna upload video mpya na ukawa wa kwanza kuweza kuzipata na kujifunza pamoja na sisi. Share kwa marafiki zako, tuandike comment, pia tunaomba uweze kulike video zetu ili tunapokuwa tunatoa vipindi kama hivi tunakuwa tunafahamu mtazamaji wetu unahitaji nini kuweza kufahamu zaidi na nini unachohitaji uweze kukipata kwa wakati unaostahili. Nikukaribisha sasa tuweze kuanza pamoja kwa kufafanua matukio haya makuu matatu moja baada ya jingine. Karibu. Mwezi huu ikiwa ni mwezi wa 8 tarehe 5, wakurugenzi wa makampuni yote yanahusika na habari za sayansi za anga pamoja wakiwa wamekaa katika maeneo ya kuzungumza na waandishi wa habari, ambapo walikuwa wakitoa taarifa kuhusiana na chombo ambacho kinaitwa Artemis 1. Tukiwa tunafahamu kwamba Artemis 1 ikiwa ni mission ya kuelekea katika mwezi. Artemis 1 ilikuwa imekwisha kupaa na kuelekea katika mwezi kwa mwezi uliokuwa umepita mwezi wa 7, na sasa wanaandaa siku chache kuweza kutuma Artemis 2 ambayo itakuwa imeenda na watu kadhaa watakaoenda kufanya uchunguzi katika uso wa mwezi. Tunavyokumbuka Artemis 1 imeenda, ni chombo ambacho kilitumwa kwenda katika anga za mbali na kwenda katika uso wa mwezi kwa ajili ya kufanya uchunguzi na kuweza kugundua urefu wa safari, muda utakaotumika, pamoja na kupiga picha za maeneo yatakayokuwepo kwa ajili ya chombo ambacho kitaenda Artemis 2 kwa ajili ya kwenda kutua katika uso wa mwezi. Kwa chombo hichi Artemis 1 ni misheni ya kwenda na kurudi duniani kwa ajili ya kuja kurudisha majibu kutokana na maandalizi ya safari ya pili ambayo tunaita Artemis 2 kuelekea katika uso wa mwezi. Yote haya yamefanyika katika wiki hii na wataalamu walikuwa wakielezea jinsi gani chombo hicho kitakavyofanya safari zake na jinsi ya kwenda kufika katika uso wa mwezi na jinsi kitakavyorudi duniani. Matukio la pili lililokwisha kufanyika ni kwamba darubini yetu ya James Webb Telescope, kama tunakumbuka, ilitumwa katika anga za mbali na sasa jana imeweza kutoa picha yake ikiwa ni picha ya pili ambayo imeweza kutuonyesha aina mpya ya galaxy, zikiwa ni galaxy tatu ambazo zilikuwa zimelandana, yani kuwa katika eneo la karibu na yani zikiwa zimekaribiana, ikiwa imeonyesha aina ya galaxy moja ambayo ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko zingine ambayo ilipewa jina la Psycho Galaxy, ikiwa ni aina mpya ya galaxy ilionekana ambayo inaonekana bado haijawa kuungana na galaxy zingine kuweza kutengeneza galaxy moja kubwa, yani haijawa mchanganyiko. Kwa hiyo galaxy hiyo imeonekana ikiwa inakaribiwa na galaxy zingine ndogo mbili ambazo zilikuwa ziko katika uwiano wa karibu sana. Galaxy hiyo imepewa jina la Psycho kutokana na jinsi ambavyo inavyoonekana. Kama kwenye video unavyoona hapo, hiyo ni aina mpya ya galaxy ambayo imeweza kuchukuliwa picha na darubini ya James Webb Telescope. Galaxy hii imekuwa umbali wa umri wa miaka milioni 10 kutokea katika usawa wa dunia kuelekea katika galaxy hizo zilipo ni umbali wa mwanga wa miaka milioni 10 ambapo ungeweza kusafiri kuweza kufika katika galaxy hiyo. Na jambo la tatu ni kwamba sasa tunaenda kufahamu chombo ambacho kilitumwa kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi katika sayari ya Mars.
Chombo hichi kilienda kutafuta mabaki, mwonekano au chochote kilichopo katika uso wa Mars kwa ajili ya kukusanya sample na kuweza kutufafanulia kwamba ni nini ambacho kilikuwepo kabla ya na baada ya sayari hiyo ya Mars kuweza kugundulika katika uso wa dunia. Na hivyo chombo hicho wiki hii kimeweza kutumiza umri wa miaka 10 toka kilivyorushwa katika mwaka 2012. Chombo hiki ambacho mpaka sasa kimeonekana ni chombo ambacho kilikuwa kinaendelea kutembea na bado kinaendelea kufanya kazi, kikiwa kimeonyesha picha mbalimbali zikiwemo picha ambazo zinaonyesha mabaki ya miamba ambayo miamba hiyo ilionekana ilikuwa ni makao makuu ya maji, maji yaliyokauka yaliyokwisha kuonekana yalipita katika maeneo hayo, na mifereji ya aina ya madini ambayo ilionekana ikiwepo madini ya salfa ambayo ilionekana yakiwa katika uso wa sayari ya Mars katika maeneo baadhi, ambayo haya yameweza kufanya kuonekana kwamba sayari hiyo ilikuwa ikiishi na viumbe hai ambavyo vilikuwa vimekadiriwa kwa umri wa miaka bilioni 10 iliyokwisha kupita. Hii ikiwa ni mojawapo ya hatua au tunaweza kuita maendeleo makubwa ya kisayansi ambayo imeweza kugundulika katika sayari hii ya Mars kwa kutokana na chombo hicho ambacho kimeweza kutimiza umri wa miaka 10. Haya ndiyo yaliyokwisha kufanyika katika wiki hii, na hapa karibu sana Fahamu Zaidi Online. Hapo utaenda kupata matukio yote haya yanayofanyika katika wiki nzima ya kisayansi hapa hapa kila siku ya Jumapili, siku kama hii ya leo, ikiwa na mimi mwandaji wako naitwa Ezra Robert. Na nikwambie tu endelea kubaki pamoja na sisi. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga pamoja na sisi, tafadhali bonyeza subscribe, maneno mekundu chini ya video hapo, utakuwa umejiunga pamoja na sisi, ile alama ya kengele usisahau, ili uweze kupata taarifa pindi ambapo tuna upload video mpya. Na kama wewe tayari umekwisha kujiunga pamoja na sisi, tuandikie komenti yako ili tuweze kuwa rahisi kuweza kukuandalia kipindi ambacho kitakuwa kinakuja kukuelimisha, kukufahamisha kuhusiana na sayansi na teknolojia hapa hapa kwa lugha nyepesi sana ya Kiswahili. Nikiwa ni mwongozaji wako na mtayarishaji naitwa Ezra Robert. Nikuage kwa sasa, nikwambie tukutane tena katika kipindi kinachokuwa kinafuata. Nikwambie bye bye.